Baki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. We jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Eh. Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Eh, hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia. Chris Bando, bei Kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye. Faira, umenitumia meseji kwamba hauko sawa. Are you okay?
Sasa hivi niko sawa.
Faira, naomba usinifikirie tofauti. Usijisikie vibaya. Sio kwamba mimi sikupendi au ukahisi labda mimi nakukwepa. Isipokuwa tu hii kesi kiukweli inaniweka katika wakati mgumu. Na mimi nisingependa kabisa nifanye hiki kitu nikiwa siko sawa kiakili. Natamani sana nipate utulivu wa akili kwanza. So please, naomba usinifikirie tofauti.
Sasa huo utulivu wa akili mpaka lini yake? Kama changamoto zipo tu, hata ikisha itakuja nyingine. Mimi nitaendelea kuvumilia mpaka lini?
Okay. Kwani una muda gani hujashiriki tendo?
Ni muda mrefu sana.
Basi sawa, nimekuelewa. Naomba tukutane kesho.
Yaani hiyo kesho ndio kwa ajili ya kufanya?
Eh. Unajua mimi sitaki kujisikia vibaya. Nataka uwe na amani. Na nitafanya hivyo kwa ajili ya kulinda upendo wangu. And I hope wewe ndio utakuwa mwanamke wangu wa mwisho. Sitamani kuwa na mtu mwingine tena tofauti na wewe.
Love me, don't break me, just hold me right.
Basi sawa, wewe nenda, tuonane hiyo kesho.
Hey, mbona ghafla sana? Kwani kuna tatizo?
Nenda tu.
Ah, RK, karibu sana kaka.
Ina maana wewe unaishi hapa?
Hapana, ngoja mimi nikwambie.
Ngoja kwanza, usiniambie kwanza. Brother, huyu ni mwanamke wako?
RK, maswali gani unaniuliza kipuzi kabisa? Wewe umenikuta humu ndani, natoka chumbani, eh? Nimevaa taulo alafu unaniuliza ni mwanamke wangu.
Bora niweke kando mapenzi, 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 bora niweke pembeni penzi, mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Lakini naomba unisikize kwanza.
Faira, asante sana.
Nisikize kwanza.
Unajua vile vitu gharama yake ni 550,000 na unatakiwa vinunue vyote mapema.
Maria, mimi kuna wazo nimelipata.
Wazo gani?
Nimekaa nimefikiria sana. Naona kabisa kipindi cha mateso makubwa kinakuja. Na ujauzito ndio utatutesa zaidi.
Kwa hiyo umewaza nini?
Hii mimba tukaitoe tu. Mimi sasa hivi sihitaji majukumu ya kulea mimba wala mtoto.
Kwa hiyo wewe umekaa umewaza nikatoe mimba, si ndio?
Kwani nini hujaelewa hapo? Wewe si ndo mwenye hiyo mimba ama?
Kwa hiyo umewaza nikatoe hii mimba ili niharibu kizazi changu, nikose mtoto milele, si ndio?
Maria, mimi sina hela ya kulea hiyo mimba. Sijui kama unanielewa.
Kwa hiyo wewe hukumuelewa daktari alichokisema? Unataka nikatoe hii mimba, kizazi changu kiharibike, alafu kesho na kesho kutwa kwa wewe mwanamke mwingine upate mtoto, si ndio?
Yule dokta muongo bwana. Wangapi wanatoa mimba na baadaye wanakuja wanazaa kama kawaida tu.
Sikiliza nikwambie Viso, hii mimba ni ya kwako na hiki kiumbe ni cha kwako. Chochote ukila wewe na mimi nitakula. Kuhusu mimba kutolewa, hilo sahau. Yaani ni no. Sisi tumeelewana?
Faira, kwani kuna nini?
Umesikia raha sasa, si ndio?
Wewe ni mwanamke, huwezi kumiliki wanaume wawili.
Lakini si unakumbuka tulikubaliana nini?
Hata kama tulikubaliana nini, hapa lazima mmoja apate, mwingine akose. Huwezi kutuchanganya wanaume wawili hivi.
Kwa ndio maana ukachukua simu ukamtumia ujumbe ili uniharibie, si ndio?
Faa, maji yakishamwagika wewe hazoeleki tena. Msahau kijana, anakupa nini? Hmm? Kuwa na mimi, nitakutunza, nitakupenda kwa moyo wangu wote, nitakuheshimu na kwenye dunia Nitakupa chochote unachotaka. Sawa?
Nikwambie kitu. Mimi sikupendi na wala sihitaji kuwa na wewe. Unapoteza tu muda wako bure. Na kuhusu yale mahusiano tulikubaliana pia yanaishia hapa kuanzia leo. Sitaki kusikia chochote.
Kwa hiyo unamaanisha hata ile kesi niache kuifuatilia, si ndio? Ha? Yangela. Wana mbwembwe hawa.
Kaka, vipi, mbona unapitiliza chumbani bila kunisemesha?
Hivi nyinyi wanawake huwa mnatakaga nini katika maisha yenu? Kitu gani ambacho huwa mnahitaji katika maisha yenu? Yaani mtu amekuja kanitongoza mwenyewe, ameanza kunipenda mwenyewe, nimekubali kuwa naye, lakini kumbe na mwanaume mwingine.
Eh? Kwani nini kimetokea? Na unamzungumzia nani?
Rafiki yako Faira, nimemkuta na mwanaume. Alafu mbaya zaidi ni bora tu angekuwa mwanaume, ni yule mwanasheria. Kwa hiyo mimi walikuwa wananizuga hapa, sijui huyu ni mwanasheria, kumbe ni mwanaume wake.
Aya, nilijua tu. Na ndio maana mimi nilikwambia, lakini wewe wala hukutaka kunisikiliza. Ona sasa kilichotokea.
Yaani kwamba ulijua kwamba Faira na mwanaume mwingine alafu kutaka kuniambia?
Hapana, sijamaanisha hivyo, ila mimi nilijua tu ni lazima atakuwa na mwanaume mwingine.
Okay. Nasema hivi, kuanzia leo sitaki tena kumwona hapa. Sitaki tena hata hayo mapenzi. Sihitaji tena mapenzi. Yaani ikitokea siku nimemwona yuko hapa nyumbani, kitu nitakachokifanya hautakaa uamini hata wewe. Imeshafikia hatua sasa nimeshachoka. I'm really so tired of this.
Lakini mimi nilikwambia nipende mimi, hukutaka kunielewa. Ona sasa kilichotokea. Pole sana kakaangu.
Nice. Mimi na wewe ni damu moja. Hatuwezi kushia mapenzi hata siku moja. Jaribu kuwa mwelewa, acha kuwa mpumbavu wewe.
Hivi kaka, ungenipenda mimi ungekuwa unaumia hivyo? Ungekuwa unalialia hivyo?
Nice. Hata ukiwa fundi kiasi gani wa kusonga, lakini kamwe huwezi kusonga maziwa. Na ndio maana ng'ombe ana maziwa lakini akinywa sumu anakufa. I'm your brother. And you need to respect me as your brother. Ni nani aliyekuroga wewe mdogo wangu? Eh? Unawezaje kuanza kuwa hata na hisia na mimi? Huoni kama mimi ni kaka yako?
Maria. Maria. Njoo. Nimekuletea ile juisi ambayo unaitaka.
Nani?
Mbona nifungulie mlango, nataka niongee na hakimu.
Ingia, mlango uko wazi. Shida yako nini?
Naomba uniitie kakaako. Nahitaji kuongea naye swala la muhimu sana.
Nilikuwa nakusubiri ujae kwenye mfumo alafu nikunyooshe. Hivi wewe unajisikiaje kumdanganya kakaangu kuwa unampenda, kumbe una mwanaume wako?
Wewe, yule mimi sio mwanaume wangu. Isipokuwa tu amenikuta naye na tulikuwa tunaongea kwa ajili ya kesi yenu.
Yeah. Kwa hiyo mkaamua muongelee kesi yetu chumbani, si ndio?
Kwa amekwambia ametukuta chumbani.
Hata ingekuwa sebuleni. Unawezaje kumuingiza mwanaume ndani kwako bila kumpa taarifa mwanaume wako?
Mimi sitaki kuongea sana na wewe. Naomba uniitie mtu alionikuta na hilo tukio.
Sasa sikia. Kakaangu mimi hataki kukuona hata kidogo. Tena anavyokuambia katoa chozi kwa ajili yako. Sijui itakuwaje. Tena ngoja niachane na haya maswala. Sitaki kushuhudia mauaji. Ai.
Mbona sikuelewi? Kunywa juisi.
Hii juisi umenunulia wapi?
Nimenunulia hapo dukani.
Lakini mimi si nimekwambia sitaki juisi ya dukani. Si nimekwambia uniletee juisi ya kutengeneza. Hii juisi utakunywa wewe, mimi siwezi kunywa. Nataka juisi ya kutengeneza.
Sawa, kunywa basi hata kidogo, alafu naenda kuchukulia juisi ya kutengeneza.
Hii juisi utakunywa wewe.
Huyu mwanamke ana mapepo nini?
Haya, kwa heri, mimi naenda. Kitakachotokea mtanipa taarifa.
Umefuata nini hapo? Na nani aliyekuruhusu uingie hapa ndani?
Nimekuja mwenyewe.
Unataka nini? Simama hapo hapo. Sitaki unisogelee.
Naomba unipe muda wako tafadhali. Nahitaji nikueleze kila kilichotokea. Na nitakwambia kila kitu na kuahidi.
Naomba nikutolee mfano mmoja. Umetoka nyumbani kwako umeenda kazini, umemwacha kuku wako. Alafu umerudi kazini. Cha ajabu umemkuta mtu ameshika manyoya ya huyo kuku. Kwa haraka haraka utafikiria nini?
Nitahisi kuku wangu ameliwa.
Na nani atakuwa amehusika?
Nilimkuta na manyoya.
Wow. Umejibu vizuri kabisa. Safi sana. Sasa naomba utoke nyumbani kwangu. Na sitaki tena kukuona hapa. Sihitaji kukuona mbele ya macho yangu.
Yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda haya mapenzi.
Lakini mfano wako hauendani na uhalisia.
Faira, nilikuwa nakuamini sana. Na nilikuwa na imani kwa kwamba wewe ndio mwanamke mwenye mapenzi ya kweli. Lakini sikujua kama ungeweza kubadilika. Sikujua kama ndivyo ulivyo. Lakini nakushukuru kwa kuwa umenionyesha makucha yako mapema. Asante sana. Ila tu kitu pekee ambacho nataka nikwambie sasa hivi, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Yamenishinda, yamenishinda, yamenishinda haya mapenzi yenu. Hayatabiriki turu, yeyote anamdhuru. Nikisema sata kufuru, na ndo yameumbwa tushukuru.
Mimi sibaki humu ndani peke yangu bwana.
Kwani shida nini?
Mimi sina hata bando la kuperuzi.
Damn. Wewe jana si nimekwambia kuhusu habari za Chris Bando?
Jana?
Utakuwa ulilala. Sasa sikiliza, iko hivi. Wewe una line ya Halotel?
Ndio.
Ukiwa na line ya Halotel peke yake, unaweza ukapata bando kuanzia GB 10 kwa shilingi 11,000 tu. Hiyo ndiyo habari ya mjini. Alafu sasa Chris Bando, bando lake linadumu kwa muda wa miezi 8. Sasa cha kufanya nakupa namba zako umpigie, usitaki kunisumbua tena. Hizi namba ni kwa ajili ya kumpigia Chris Bando. Namba zake ni 0717048048 na namba nyingine ni 0785 73 63 61. Hizi ni namba kwa ajili ya kumpigia Chris Bando tu. Ukitaka sasa kupata hilo bando, unatakiwa ulipe kwa lipa namba. Alafu kishamaliza muamala wako mtumie kwenye moja ya hizo namba ambazo nimekutajia. Hakikisha tunapotuma pesa yako jina lisome Christopher Luoga. Subiri muda mfupi, bando litaingia.
Chris Bando, bei kitonga.
Bei Kitonga.
Kwaheri.
Okay, bye.
Bye.